Uhai wa watu watano umekatishwa ghafla baada ya nyumba waliokuwa wamelala katika mtaa wa Igoma Mashariki, kata ya Igoma jijini Mwanza kuteketea kwa moto. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamedai kuwa moto huo ulisababisha vifo vya watu watano, ulianzia kwenye sebule.
Tukawa tumekuja nje tukakuta kweli moto unawaka sebuleni hapa, lakini hili geti lilitushinda kufungua. Nikamwambia kazana, tuko wawili, akashindwa. Umeona? Kwa hiyo alivyoshindwa hilo geti, nikamwambia endelea sasa kumwaga maji. Na mimi sasa nawaza huku vitu vinaungua kabisa, niingie tena ndani ile kuanza kuokoa angalau chochote.
Watu watano waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni Lamek Benedicto, mkewe Lea Lamek, mtoto Eunice Lamek mwenye umri wa mwaka mmoja, pamoja na vijana wawili wa kiume waliotembelea familia hiyo ambao majina yao bado hayajafahamika.
Watu watano wa familia moja wamefariki dunia baada ya nyumba yao kuungua moto na kusababisha vifo vya watu hao watano ambao walikuwa wamelala humo. Walikuwa wamelala katika chumba kimoja ambao nyumba hiyo ina chumba na sebule, na pale sebuleni walikuwa wameachia wageni wao vijana wawili waliotoka Shinyanga kuja kuwatembelea familia hiyo. Sasa wakati wa usiku majira ya saa 6 hiyo moto ulilipuka kuanzia pale sebuleni. Inaonekana kwamba moto ulianzia pale sebuleni na kuteketeza nyumba hiyo.
Aidha, mtoto mmoja wa familia hiyo mwenye umri wa miaka 7 amenusurika baada ya kupisha wageni hao na kwenda kulala kwenye nyumba ya jirani.
Amkeni, amkeni, amkeni moto! Tukakimbia nje.
Mtoto mama yake alikuwa anang'ang'ania alale humu kwake, mimi nikawa nimeng'ang'ania tulale naye humu ndani. Ndio ilivyokuwa. Baadaye usiku saa 6 ndo nikasikia kelele inaita, anaita Flora, jamani watu njooni tuokoe tunakufa. Kwa kuja kuchungulia nakuta moshi, ndo nikabidi nifungue mlango nianze kumtoa yeye mtoto wake, afu nikawaita na wadogo zangu.
Tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia leo linadaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme.
Tunaita kitaalamu overload. Overload ni matumizi yaliyozidi ya kifaa cha umeme, ambao ni matumizi ya umeme wa ndani ambao wakati mwingine unakuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa kifaa kile kinachotumika. Na hiyo imetokea kwenye extension, na walikuwa wameweka vitu vingi, na wakati huo wakaunganisha pia na nyaya kiholela katika maeneo hayo katika eneo hilo, katika extension hiyo hiyo, hali iliyopelekea kutokea kwa overload na baadaye kuzalisha huo moto, wao wakiwa tayari wameshajiandaa mazingira ya kulala wakati huo wa usiku.
Miili ya marehemu wa ajali hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kwa ajili ya kusubiri taratibu za mazishi.